Watu wamekuwa wakilia na mashabiki pale ambapo wachezaji ndani ya uwanja wanahitaji support yao, lakini bado hata wamekuwa wakati mwingine wakiingia hawatoi kile kitu ambacho mashabiki, amini wachezaji ndani ya uwanja wanakihitaji. Mara kadhaa tumeona, kama unakumbuka vizuri, mechi ya Simba na Al Masry pale Benjamin Mkapa, mashabiki wachezaji mpaka wanawaambia shangilieni. Wachezaji karibia wanne walifanya hivyo. Nakumbuka Kibu, Mpanzu, Ngoma, wote walikuwa wanawahamasisha kwa mtindo huo.
Mimi kwangu mimi kuna kitu ambacho nishai kuzungumzaga hapa mara kadhaa. Siamini kwanza kama mpira sisi ni utamaduni wetu Tanzania, siamini. Yes, kwa sababu nafikiri ngoma ndio utamaduni wetu sisi. Yaani kwa maana kukiwa ngoma sijui kigodoro hata hamna uhamasisho na watu wanajaa.
Ambavyo hivyo Zanzibar wamevipiga marufuku.
Sasa kwenye mpira mimi siamini kama ni utamaduni wetu. Unajua tumeupokea kutoka nje, lakini hata tulivyopokea tumeshindwa kubadilisha kuwa utamaduni. Umeona? Kwa sababu utamaduni sio necessary ukazaliwa nao. Unaweza kufanya adaptation pia. Sasa kwa nini sio utamaduni wetu kwa mechi ya fainali? Sasa unawezaje kwa uwanja wa watu 15,000 na unacheza mechi ya fainali, unaanza tena kuingia mtaani kuhamasisha watu waende uwanjani? Kwa sababu hata kama ni Zanzibar tu pekee ukiondoa bara. Sensa ya 2022 Zanzibar wana watu almost milioni 1.6. Watu milioni 1.6 kwa watu 15,000. Serious. Yaani na yenyewe inahitaji tena uanze kuzurura zurura mtaani tena.
Na kispika.
Hey, wapige tena kelele, njoo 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 uwanjani njoo. Lakini kitu cha pili ambacho nimekiona ndo nataka nikizungumzie kidogo. Kitu ambacho amegusia Deo. Kwenye hizo activities zote klabu inanufaikaje nje ya hayo mapato? Kwa sababu klabu ilikuwa na uwezo wa kunufaika zaidi ya hapo. Umeona?